Karibuni nyote kwenye somo hili la leo nimewaandalia. Bila shaka kuna kitu ambacho ni cha kipekee, kila atakayesikiliza mafundisho haya atatoka nacho. Sasa somo la leo, bila kupoteza muda niende kwenye point, ni kwamba nilikuwa nataka nizungumzie matatizo ambayo macelebrity wanapitia. Macelebrity mnaowaona kina Irene Uwoya, kina Wema Sepetu, alkadhalika na wengine wengi, kina Kajala, kina Nicole na wote mnaowafahamu, wanapitia changamoto nyingi sana ambazo nyinyi hamzijui. Ila hao watu wamekuwa ni inspiration kwenu. Ni watu ambao wanawavutia. Hao watu hawajafanikiwa vile mnavyowaona kwenye runinga. Watu hao wana majina makubwa, ila in fact ni kwamba hawana kitu. Ninaposema haya si kwa kukejeli, ni kulingana na matendo ambayo hawa watu wanayofanyiwa, ni kulingana na maisha ambayo wanayoishi. Muda mwingi sana majina yao yamekuwa makubwa kuliko maisha yao. Manake ni kwamba kama wewe mdada wa Kikristo, inspiration wako atakuwa ni Wema Sepetu, au labda inspiration wako atakuwa ni Kajala, tarajia na wewe kutoolewa kesho. Tarajia kuwa binti ambaye umeshindikana katika jamii, ambaye utaleta mambo ya aibu siku hadi siku. Kitu cha pili ni kwamba mnaona sana wanawa-inspire kuwaambia kwamba tupambane, kina Hamisa wengi wote, yeyote ambaye unamjua ni celebrity, nimemzungumzia hapa, yani nimemtarget hapa. Wanawaambia nimepambana, kwa hiyo pambaneni, msilale, amkeni mapema, fanyeni kazi, jitumeni, kusanyeni kidogo kidogo. Hawajawahi kuwaambia ni njia ipi ambayo wao wanaitumia kukusanya fedha mpaka inafikia kiasi kwamba wanasafiri hizo safari zao za kwenda huku na kwenda huku na kwenda huku. Kifupi ni kwamba hawa watu wanapitia changamoto, na hizi changamoto kuna mtandao mkubwa sana ambao niliugundua muda mrefu ambao unafanyika huko Dubai. Dubai kuna mchezo ambao unaitwa Porta Potty. Ukiingia kwenye Google andika Dubai Porta Potty, au labda kama unatumiaga Telegram andika kwenye Telegram Dubai Porta Potty, kwa sababu kuna mitandao ambayo inalinda maudhui. Ili ni kuonyesheni kwamba hawa watu wanapitia vitu ambavyo ni vya ajabu. Nenda kwenye mtandao wa Google au nenda kwenye mtandao wa Telegram kama unayo kwenye simu yako, andika Dubai Porta Potty. Hawa madada wanapokwenda Dubai, mnaona Kajala anaenda Dubai, Wema Sepetu anaenda Dubai, sijui Hamisa Mobetto anaenda Dubai. Huko Dubai wanakokwenda, wanakwenda kufanyiwa huo mchezo wa Dubai Porta Potty. Porta Potty ni kwamba Dubai kuna matajiri wengi ambao wanamiliki visima vya mafuta, wanamiliki makampuni makubwa. Kwa hiyo na ni familia ndio zinamiliki sana huko Dubai fedha. Kwa hiyo utakuta familia fulani ina fedha, familia fulani inamiliki kitu fulani kikubwa. Kwa hiyo wanachokifanya, wamemaliza starehe zote wale Waarabu ambazo mnazozijua katika ulimwengu. Wamebadilisha wanawake wote mnaowajua katika ulimwengu. Kwa kilichobaki kwao sasa ni kukufuru katika huo mtandao wao au hiyo system ya Porta Potty. Kwa analetwa mdada kutoka Afrika anakwenda Dubai ambaye ni maarufu, wanamtarget wanayempenda wao. Then anafika kule huyo mdada, kuna mengi ambayo atachagua huyo mdada kufanyiwa. Either labda unaweza ukatumika kama mbwa kwenye hiyo familia. Unafungwa kamba shingoni, unaanza kuvutwa, unazunguka nyumba nzima, yani wanakutreat kama mbwa, wanakutupia chakula, unaambiwa bweka, wanakuvesha kimkia, yani familia nzima inakuchezea inavyotaka. Kama hautafanyiwa hicho kitendo, manake ni kwamba utatumika kama choo kwa ajili ya familia. Wanakula chakula, anayejisikia kuwa kwamba nimeshiba. Wewe una sehemu maalum ambayo umetengwa kulala uchi, huna nguo. Then anakuja mtu anakunyea mdomoni. Ndugu zangu, angalieni, kuweni makini na mambo yanayoendelea duniani. Kufuru zishakuwa kubwa mno. Familia inakutumia wewe kama choo. Hawataenda tena kunyea kwenye vyoo vyao vya dhahabu vya thamani. Mdomo wako ndo unageuka kuwa choo. Wanakunyea mdomoni, then hauruhusiwi kutema hicho kinyesi, unakila hicho kinyesi. Ukiwa na bahati, ndio familia nzima sasa, wanaume wote wanakuingilia, mtoto, sijui mjomba, sijui ba mdogo, baba na wengineo, wanakutumia wanavyotaka wao. Na katika kukutumia hawapangii wakutumieje, wanakutumia wanavyotaka wao. Michezo inayoendelea Dubai, Uarabuni ni michezo ya kutisha. Ndio maana unaona Mungu yuko napiga mapigo, ni mapigo kweli.
Wako na wazalilisha hawa madada mnaowaona maarufu, wanawazalilisha kweli kweli. Kuna mdada ambaye ni maarufu anaitwa Eudoxia O. Yupo kwenye mahusiano na mwimbaji wa mziki kutoka sijui Ivory Coast, ana mwili mdogo sana anaitwa Grand P. Huyo mdada kazi yake ndio hiyo. Anakwendaga Dubai, mnamuona anaonyesha mafedha nini, na yeye ashawahi kupitia hayo mambo. Wako madada wengi, macelebrity wengi wanaofanyiwa hivyo vitendo, wanalipwa vizuri na wanafanyiwa vitendo vya ushenzi huko Dubai. We niambie, wanakokwenda Dubai wanawaonyesha mahali wanakotembelea, washawahi kuwaonyesha status bank zao? Wamewaonyesha ni kupitia biashara gani wamemiliki fedha zao? Sina maana kwamba hakuna ambao wanafanya kazi kwa bidii, wapo, lakini wengi wao ambao hamjawahi kuona biashara zao wanafanyiwa vitendo vya ushenzi Dubai. Kuna mtandao unaitwa Dubai Porta Potty, mabinti wanachezewa, mabinti wanadhalilishwa, mabinti wanafanyiwa kila aina ya unyama na Waarabu. Porta Potty, andika kwenye Telegram Dubai Porta Potty. Video za wanawake wangapi Tanzania zimevuja wakiwa wako uchi, wamemaliza kufanyiwa vitendo vya ajabu na wakashutiwa. Kina Lulu Diva, mavideo imevuja wako uchi. Madada ambao nyinyi mnawategemea na kuwaona kuwa ni vioo vyenu vya jamii. Angalia vitendo vinavyoendelea katika jamii. Ndio mnajifunza kukaa uchi, mnajifunza kuchezewa, alafu mnashutiwa, mnawekwa kwenye mitandao. Kina Irene Uwoya, ni yupi ambaye video zake hazijavuja, ambaye mnamtazama kama kioo cha jamii? Kina Kajala wako uchi kwenye mitandao muda wote, hawahofi chochote, na alafu Jumapili kanisani. Hivi ni Mungu gani ambaye mnayemchezea? Hawa watu ni wapotoshaji, sio vioo vya jamii. Msiwafuate. Mabinti wa kike, tulizeni akili. Kama umepewa nafasi ya kusoma, we ni binti wa kike, msichana, soma. Fuata kile ambacho wazazi wako wanakuhimiza ukifuate, ukaisaidie jamii yako kesho. Usiwaangalie hawa watu wamepotea, usiwaangalie hawa watu wamekwisha kufeli, wanafanyiwa vitendo vya unyama, hawana kitu ambacho watakufunza isipokuwa watakuambia kaa uchi. Ndo watakachokuambia, ukae uchi ndio onekane kwamba unapendeza ama unamvutia mwanaume. Ni vitu vya kishenzi sana. Hata ni nani asiyependa chakula kisichofunikwa? Ni nani ambaye atakuwa rahisi kukubali chakula ambacho kila mmoja anakichezea, ametoka chooni anashika mkono, nzi anakalia, alafu akakiamini na kukila? Ni nani? Tunapenda mabinti wanaojistiri, tunapenda mabinti wanaojiheshimu, tunapenda mabinti wanaotambua thamani yao, sio mabinti wanaokwenda kujiuza, kuuza miili yao, kuacha vitovu wazi, kuacha matiti yao wazi ili ionekane kwamba wanashawishi watu. Sio hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo, tuombe na tusimame kwa ajili ya taifa linalokuja. Nasemaga siku zote, wazee wa busara wa kesho ni vijana wa busara wa leo, na wazee wapumbavu wa kesho ni vijana wapumbavu wa leo. Kwa tulijenge taifa lenye watu wa kujitegemea, wanaoweza kuchanganua akili yao vizuri na kuepukana na madhara ambayo yanayoendelea katika jamii.